N'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha ariko arakubaza ati: wumva ugomba gukira nimba urwaye?
Mugira mwumvirize ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana.
WhatsApp yiwe ni
79 57 14 29.
Afitiye byinshi mu kiganza cyiwe, hariho ibyiza gusa indezana z'umutima.
Utane na baraka yako.
Mugabo ndifuza uno munsi uhure n'umugisha wawe.
Leo ni siku ya habari njema,
Uno munsi ni umunsi w'ubutumwa bwiza, w'inkuru nziza.
Ya kukutana na baraka.
Ni inkuru nziza yo guhura n'umugisha wawe.
Leo ndiyo siku ya kukutana na yule mchumba.
Rero uno munsi ni wo munsi wo guhura na wa mufiyanse wawe.
Ndiyo siku ya kukutana na ile kazi yako.
Uno munsi ni umunsi wo guhura na kakazi kawe.
Leo ni siku ya kukutana na ile pesa yako.
Uno munsi ni umunsi wo guhura na mafaranga yawe.
Leo ni siku ya kukutana na uponyaji wako.
Uno munsi ni umunsi wo guhura no gukira kwawe.
Leo ni siku ya kukutana na kuinuliwa kwako.
Uno munsi ni umunsi wo guhura no gushigwa hejuru kwawe.
Leo ni siku yako ya kukutana na yale ambayo Mungu ameandaa.
Uno munsi ni umunsi uza guhura na bya bindi Imana yagusezeranira.
Siku ya kuambia adui yako kama hatakupata.
Uno munsi ni umunsi wo kubwira umwansi wawe ko atazokandi kukuronka kandi.
Siku ya kuambia umasikini hautanipata.
Uno munsi ni umunsi wo kubwira ubukene ko butazokubona kandi.
Siku ya kuambia shida hautaniona.
Uno munsi ni umunsi wo kubwira ingorane ko zitazokubona kandi.
Siku ya kufungua milango iliyofungwa.
Uno munsi ni umunsi wo kugurura imiryango yugawe.
Leo ni siku ya kufungua milango iliyofungwa.
Uno munsi ni umunsi wo kugurura imiryango yugawe.
Ni siku ya kuvunja ngome za yule ibilisi shetani.
Uno munsi ni umunsi wo kumenagura inkingi ya wa mwansi Satani.
Siku ya kuchimba chemchemi ya maji
Uno munsi ni umunsi wo kwimba iriba ry'amazi,
ya baraka.
amazi y'umugisha.
Leo ni siku utakanyaga mahali ulikuwa bado hujakanyaga.
Uno munsi ni umunsi uza guhonyora ahantu utigeze uhonyora.
Ni siku ya kula chakula ambacho ulikuwa huja.
Uno munsi ni umunsi wo kurya imfungurwa utigeze ufungura.
Ni siku ya kuvaa mvalio ambao ulikuwa bado huja.
Uno munsi ni umunsi wo kwambara ivyambarwa utigeze wambara. Uno munsi ni umunsi wawe.
Leo ni siku ya tatu.
Uno munsi ni umunsi wa Albert.
Leo ni siku ya nani?
Uno munsi ni umunsi wande?
Subiri nikwambie habari kwa ufupi.
Umviriza ndakubwira inkuru gatoya.
Na hii habari inakuhusu wewe.
Kandi iyo nkuru nikuwe nikwerekeye.
Umeishi maisha ya mchoko.
Warabaye ubuzima buruhije.
Umeishi maisha ya kulia.
Warabaye ubuzima
Umeishi maisha ya kulia.
Warabaye ubuzima bwo kurira.
Wakati watu mpaka wamekuchukia,
Gushikaho n'abantu bakwanka.
Mpaka watu walitamani usionekane,
Gushikaho n'abantu bifujije ko batakubona.
Watu walitamani ufe,
Abantu bifujije ko wopfa.
Hautakufa tena.
Ntuzopfa kandi.
Leo imetimia, Hautakufa tena.
Uno munsi hashitse. Ntugiye gupfa kandi.
Watu walitamani ushindwe,
Abantu bifujije kunanigwa.
Hautashindwa tena.
Ntuzonanigwa kandi.
Watu walitamani ufungwe,
Abantu bifujije kubohwa, ntugiye gufungwa kandi.
hautafungwa tena. Watu walitamani upate shida,
Abantu bifujije kugira ingorane, zijya ngorane ntugiye kuzironka.
ile shida utaipata tena. Walichimba shimo ili upate kuliangukia,
Bimvye ikinogo kugira ngo ukigwemwo,
lakini hautaangukia ndani, wao ndio wataangukia.
muga ntugiye kukigamwo, bobo nibo bagiye kukigwamwo.
Kwa maana leo ni siku yako, na leo ni siku ya habari njema.
Kubera uno munsi ari umunsi w'iwawe, kandi uno munsi ni umunsi w'inkuru nziza.
Ninajua unatamani kusikia habari ambayo inakwambia kwamba,
Ndazi ko wifuza kumenya inkuru ikubwira yuko
nitaisema baadaye.
ngiye kuyivuga hanyuma.
Ninajua unatamani kusikia kwamba wafungwa wamefunguliwa.
Ndiyumvira ko wifuza kumva ko ababoshe ko babohowe.
Kama wewe ni mfungwa ambaye uliye hapa, jua leo utasikia, utaona muujiza wako, utafunguliwa.
Nimba wowe uri ngaho uboshwe, umenye ko ugiye kugururwa mu izina rya Yesu.
Yule ambaye alikuwa tasa leo atafunguliwa.
Ujya atavyara yari ngumba, uno munsi agiye kuguruka.
Yule ambaye alikuwa masikini leo atatoka akikuwa mtu mwingine.
Ujya yari akenye, uno munsi aza kuva ahantu hari uwundi muntu atandukanye.
Leo kuna habari njema.
Uno munsi ari inkuru nziza.
Leo ni siku ya kukutana na baraka yako.
Uno munsi ni umunsi wo guhura n'umugisha wawe.
Subiri, siku moja huko Samaria
Umviriza, umunsi umwe ayi Samariya
watu walikaa bila shida yoyote,
abantu bari bicaye atangorane n'imwe bafise,
maisha mazuri yakiendelea kama kawaida.
ubuzima bwiza bubandanya uko bisanzwe.
Siku moja Washamu wakashambulia.
Umunsi umwe Abasiriya baza kubatera.
Washamu waliposhambulia Samaria,
Abisiriya bateye i Samariya,
hawakupiga mabomu hapo hapo,
nabwo bateye amabomba aho nyene,
walikuja akazingira mji,
baje bakikuza igisagara,
na zaidi sana kwa mlango wa mji.
cyane cyane ku muryango w'igisagara.
Na waliposimama hapo kwa mlango wa mji,
Rero igihe bahagarara ku muryango w'igisagara,
na wakapiga kambi hapo,
baca bateramira aho hantu,
na walifanya vikundi hapo ngambo na ngambo,
kandi baca bagira imigwi aho hantu,
wakaweka makambi ya kijeshi.
bama baca bashira imigwi y'igisirikare.
Na wakati waliweka kambi za kijeshi,
Igihe rero bashira imigwi y'igisirikare,
watu wa hapo mjini,
rero abantu bo ngaho mu gisagara, kubera mu gisagara batarima,
sababu mjini hawalimi, walikosa chakula.
barabuze ifungurwa,
Wakajifikiria tutafanyaje?
bariyumvira none tukubikenze gute?
Maisha yakawa mazito, sababu hakuna mtu hata mmoja alikuwa anatoka mjini akiingia nje kutafuta chakula,
Ubuzima buragora cyane, kubera nta muntu yasohoka hanze y'igisagara agiye kurondera ibifungurwa,
sababu mashamba yote yalikuwa nje ya mji.
kubera imirima yose yari hanze y'igisagara.
Na hao Washamu wakajiamini kwamba wamemaliza.
Rero abo Basiriya ama barizera ko babashoboye.
Hiyo ni kundi la kwanza la Washamu.
Rero uwo ni umugwi wa mbere w'Abisiriya.
Kukawa hao sasa Wasamaria wao ambao wako mjini,
Rero abo Basamariya bari mu gisagara,
njaa ikaanza kuwatesa
inzara iratangura kubagirira nabi,
mpaka wakaanza kuuza mavi, kwa Kiswahili inasemekana si mavi ya ndege, mpaka mavi ya ndege wanauza.
gushikaho amase y'inyoni bayagura.
Si shida hiyo,
Iyo si ingorane, iyo si ingorane.
si shida. Ila kuna siku waliwahi kutana na baraka yao.
Muga ari umunsi bahuye n'umugisha wabo.
Ikaendekaje sasa?
Rero vyagenze gute?
Siku moja mfalme akitembea tu
Rero umunsi umwe umwami ariko aratambuka,
akakutana na wamama wawili.
ahura n'abamama babiri.
Mmoja akamlilia mfalme, akamwambia mfalme, mimi huyu mama, mimi nina kesi naye.
Umwe aramuririra uwo mwami, aramubwira ati: mwami, jewe uyu mumama ndafise urubanza nawe.
Huyu mama aliniambia tumle mtoto wangu
Uyu mumama yambwiye ngo turye umwana wacu kubera inzara.
sababu ya njaa. Akanambia ni mle wangu, tumchangie mtoto wangu,
Arambwira ati ngo tubanze kwanza turye umwana wanje,
halafu tukishamaliza kumla baadaye tutakula mtoto wake.
nitwaheza kumufungura ama turaza gufungura uwundi wiwe.
Sasa wangu tumesha kumla,
Rero uwanje turamaze kumufungura,
sasa ameficha wake.
rero yanyegeje uwiwe.
Ulishawahi patwa na njaa mpaka ukakula mtoto?
Warugeze guhura n'ingorane gushika urya umwana wawe.
Mambo yako bado yangali mapesi.
Rero ibintu vyawe biracari hasi cyane,
Hata zaidi ya hapo Bwana atatenda.
N'inyuma yawe Imana izobikora.
Ninakuhakikishia hata una njaa ya aina gani Bwana atatenda.
Ndakwemeza neza nubwo wowe ufise inzara imeze gute, Imana igiye gukora.
Siku moja ninakuletea wengine waakteri watatu sasa.
Rero umunsi umwe ndakuzaniye kandi abandi bantu batatu.
Akteri kuna wa kwanza, wa pili. Wa kwanza ni hao wa Shamu, wa pili ni hao wa Samaria, wa tatu sasa ndio nataka ongea.
Rero tugiye kuvuga abo ba gatatu.
Hao watatu walikuwa ni wenye ukoma wanne.
Rero abo batatu bari abagwaye imibembe bane.
Sema wenye ukoma wanne.
Vuga abagwaye imibembe bane, banyamibembe bane.
Kuna mtu ana ukoma hapa?
Hari umuntu agwaye imibembe ngaha?
Walikuwa wamedharauliwa mpaka
Bari barasuzuguwe mpaka
kiasi kwamba walikuwa hawajaruhusiwa kuingia mjini.
gushikaho batari barekuriwe kwinjira mu gisagara.
Wao maisha yao ilikuwa ni kwa mlango nje ya mji.
Wowe ubuzima bwabo bwari hanze inyuma y'igisagara.
Ninakuhakikishia wewe uliodharauliwa leo ndio unakwenda kuinua wale wengine.
Ndakwemeza wowe wasuzuguwe niwowe ugiye gushira hejuru ba bandi.
Yule ambaye amedharauliwa kawekwa chini,
Urya yasuzuguwe ashigwa hasi,
yule ndiye Mungu ameteua ili apate kuwainua wengine.
urya ni Imana yatoranije kugira ngo ashire hejuru abandi.
Yule ambaye amekuwa mnyonge, yule ndio anakwenda kuwa juu.
Urya yasuzuguwe, urya niwe agiye gushigwa hejuru.
Ikiwa ni wewe sema amen.
Nimba ari wowe uvuga ati amena.
Yule ambaye alikuwa mgonjwa, yule ambaye alikuwa mgonjwa, yule ndio anakwenda kuwa na afya kuliko wengine.
Nimba ari wowe urwaye, urya yaragwaye, urya niwe agiye kugira ubuzima gusumba abandi.
Yule ambaye amewekwa chini, yule ndio anakwenda kuwekwa juu.
Urya yashizwe hasi, urya niwe agiye gushigwa hejuru.
Yule ambaye alikuwa na matatizo, yule ndio anakwenda kuwa na jibu.
Urya yari afise ingorane, urya niwe agiye kuronka inyishu.
Kwa maana leo ni siku ya habari njema.
Kubera uno munsi ni umunsi w'inkuru nziza.
Sasa ikaendekaje?
Rero vyagenze gute?
Hebu tunahitaji msomaji mzuri
Turakeneye umusomyi mwiza
atusomee Wafalme wa Pili
adusomere Abami ba Kabiri umurongo w'indwi,
7:3 mpaka 9.
ikigabane c'indwi, umurongo wa 3 kugeza ku murongo w'icenda.
Unajua mambo ya Mungu inabidi uamini.
Urazi ibi by'Imana ni ngombwa wizere.
Ikiwa utaamini kwamba umetoka na jibu lako,
Niwizera ko uza gutana inyishu yawe, ni ngombwa uza kuyironka.
lazima utapata. Na usipoamini lazima huwezi pata.
Nutavyizera ni ngombwa navyo uza kuronka.
Sababu Jack hana la kutoa,
Kubera Albert ntaco afise atanga,
ila Yesu anatoa ndani yangu na anakupa wewe.
mugabo Yesu atanga biciye muri jewe.
Leo ninakutangazia siku ya habari njema.
Uno munsi ndakwemeza umunsi.
Kandi hari abantu bane b'abanyamibembe ku irembo ry'igisagara, baravugana bati: "Ni iki kitwicaritse ngaha kugira ngo tuhapfire? Tworamuka tugiye mu gisagara kandi hari inzara ingana gutyo twogwayo, naho nyene nitwafa twicara ngaha nugufa nta kindi. None rero nimuze twisabe ingabo z'Abasiriya, nibaduhangaza tuzobaho, naho nibatwisha na kare kwa rugufa n'ugufa." Nuko bahenga buhwibiriye barikora baja aho Abasiriya bashagaje, ariko bashitse aho insago zabo zitangurira basanga ata muntu akiharangwa, kuko Uhoraho yari yatumye haza mu matwi y'ingabo z'Abasiriya uguhinda kw'imikogote n'uko amafarasi n'uko ingabo nyinshi, bituma bavugana baterega: "Umwami w'Abisirayeli yahereye abami b'Abaheti n'ababi bo muri Egiputa ngo badutere." Nuko bafasha ko baratemesha aho nyene, bugihwibira bata amahema yabo n'amafarasi yabo n'indogoba zabo, basiga byose uko vyakabaye aho bashagaje, kugira ngo banyage amagara. Nuko abo banyamibembe bashitse aho izo nsago zitangurira, binjira mu ihema rimwe, bashirako bararya baranywa, basahuramwo amafeza n'amazahabu n'imyambaro, baragenda barabinyegeza. Baragaruka binjira mu rindi hema basahuramwo ibindi, navyo nyene baragenda barabinyegeza. Hanyuma baravugana bati: "Ivyo tugize sivyo, kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza."
Ah, Leo ni siku gani? Azungumze tena hapo kwa nani?
Uno munsi wagutse, subiramo kandi.
Hanyuma baravugana bati: "Ibyo tugize si byo, kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza."
Amen, amen.
Amena.
Amen, amen.
Aha.
Natwe takaba dufuye kwihorera, nitwarorera ko bucya bizodusubirako. Nimuze tugende tubibarire ab'ibwami. Amen.
Mikono kwa Yesu jameni.
Amashi menshi kuri Yesu.
Hawa jamaa ni watu ambao walidharaulika.
Rero abo bantu ni abantu bari barasuzuguwe.
Hawa watu ni wenye ukoma, wamepigwa na njaa, mji mzima umepigwa na njaa, na wote wanatamani kula, lakini atakayeanza kula ni nani?
Abo bantu n'abanyamibembe, barakubiswe n'inzara. Igisagara cyose cyari cyakubiswe n'inzara, kandi bose bari bifuza gufungura. Rero uwari gutangura gufungura yari inde?
Ni yule ambaye alikuwa anadharaulika.
Nujya yarasuzuguwe.
Haujanielewa?
Muranahura.
Mfalme,
Umwami,
wale mawaziri,
bajya abashikiranganji, bajya bashinga amateka
yale mabunge na wale wakuu wote walikuja kula baada ya wenye ukoma kula.
n'abajya bakuru bose baje gufungura abanyamibembe bahejeje gufungura.
Yule boss, yule mkuu, yule nani hii atakuja pata wewe ukishapata.
Ujya mu bosi, ujya mukuru, ujya kanaka agiye kuronka aho umaze kuronka.
Ulionekana kwamba wewe ni mtu wa chini,
Byaragaragaye kuri umuntu wo hasi,
lakini watatamani kula vile ambavyo umeviacha bila kujua.
mugabo azokwifuza kurya bijya wasigaje batavyifuje.
Wale wakoma walianza kula, baadaye wakasema leo ni siku ya habari njema, acha twende tuambie kwamba ni siku ya habari njema.
Rero bajya abanyamibembe batangiye gufungura, hama mu nyuma baravuga ati uno munsi ni umunsi w'inkuru nziza, reka tugende tubabwire ko ari umunsi w'inkuru nziza.
Acha nikwambie hapa kuna siri.
Reka ndakubwire aha hantu hari ibanga.
Wasamaria walikuwa walijaribu jinsi wawezavyo
Abasamariya bari bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo birinde,
kukwepesha baraka.
kugira birinde umugisha.
Walijaribu kukwepesha kukutana na baraka kwa hao watu wakoma wane.
Baragerageje guhura n'umugisha n'abo bantu bane.
Walijaribu kuepusha hao watu wasikutane na baraka zao.
Baragerageje kugira abo bantu ntibazohure n'umugisha wabo.
Yes. Kwa kuweka nje ya lango,
Rero mu kubashira hanze y'igisagara
ilikuwa wasiwahi kukutana na baraka yao.
kwari kugira ngo ntibazopfe bahuye n'umugisha wabo.
Na wewe kuna watu walikuepusha kukutana na baraka yao.
N'abantu bagushize hanze y'umugisha wawe batagombye guhura n'umugisha wawe.
Leo nilikuwa ndani ya basi,
Uno munsi nari muri bisi,
mtu mmoja akaanza ongelea, anamwelezea mwingine ati yule jamaa alianza kutoa pesa nyingi kwa boss, versema nyingi walikuwa ni madreva.
umuntu umwe aratangura kuvuga, ariko arabwira uwundi muntu ati ujya muntu yatanguye gutanga amahera menshi kwa bosi.
Halafu nilijaribu jinsi nimchonganishe na boss ili amfukuze.
Mwana yaragerageje uko noshoboye kose kugira ngo ndabateranye na bosi kugira ngo amwirukane.
Sababu mimi nilikuwa naleta versema ndogo,
Kubera je natanga versement y'amahera make, mugabo we yatanga versement y'amahera menshi.
lakini yeye alileta nyingi. Na kwa kweli nilimchonganisha bosi akamfukuza.
Koko naramuteranije bosi aramwirukana.
Yaani huyo mtu alijaribu kuvunja kukutana na baraka kwa huyo mtu.
Rero uwo muntu yagerageje kugira ngo uwo muntu nawe n'umugisha wiwe.
Kuna watu walijaribu kukuzuia ili usikutane na baraka yako.
Hariho abantu bagerageje gukingira kugira ngo ntuhure n'umugisha wawe.
Kuna watu walizuia ili usiwahi kutana na mchumba wako.
Hariho abantu bagukingiye kugira ngo ntuhure n'umufasha wawe.
Kuna watu walijaribu kuzuia ili usikutane na pesa yako.
Hariho abantu bagerageje gukingira kugira ngo ntuhure n'amafaranga yawe.
Kuna watu walijaribu kuzuia ili usikutane na kile ambacho Mungu alitaka ukutane nacho.
Hariho abantu bagerageje gukingira kugira ngo ntuhure na kirya kintu Imana yagombye guhura naco.
Na hiyo ilisababisha unaishi maisha ambayo si yako.
Kandi ico cyatumye uba ubuzima butari bw'iwawe.
Ilibidi uishi maisha ya kukatazwa kula chakula hiki na kingine
Byabaye ngombwa ube ubuzima bakubuza kurya imfungurwa kanaka
kutokana na magonjwa ambayo unayo.
bivanye n'amagwara ufise.
Kuna watu ndio walisababisha hiyo magonjwa ambayo unayo.
Hariho abantu batumye mu magwara ufise.
Kuna watu wabaya ambao walisababisha hiyo tabu ambayo unaishi.
Hariho abantu babi batumye uba muri izo ngorane ufise.
Leo haupatani na mama mkwe si kwa sababu wewe ni mbaya.
Uno munsi ntuhura na nyoko bukwe wawe kuko ntabwo ari wowe uri mubi,
Haupatani na mamako mkwe, si kwamba wewe ni mbaya.
Wowe ntabwo uhuza na nyoko bukwe wawe,
Haupatani na mkwewe, si kwa sababu wewe ni mbaya.
ntabwo uhuza n'umukwe wawe si uko wari mubi gusa,
Haupatani na mkazana, si kwamba wewe ni mbaya.
ntabwo uhuza n'umukazana wawe si uko wari mubi, oya.
Hapana. Haupatani na ndugu yako, si kwamba wewe ni mbaya.
Ntabwo uhuza n'inshuti yawe, ntabwo ari wowe uri mubi.
Ila kuna watu waliingia hapo na wakataka usikutane na baraka yako.
Mbwa hariho abantu binjiye aho, abo bantu bifuje ko udahura n'umugisha wawe.
Leo tunavunja na watashangaa, utakutana na baraka yako tena, utakutana na nyingi zaidi, na wao watakuja kutana na yale makapi ambayo umeacha,
Uno munsi turamenya, turamena, baraza gutangara ugiye guhura n'umugisha wawe, kandi ugiye guhura n'umugisha urenze. Rero kandi bo bagiye guhura n'irya misigazwa wasigaje,
ile suke ambayo umeiacha, ile ndio atakayokutana nayo.
irya musigazo wasigaza, ibyo nibyo bagiye guhura navyo.
Lakini baraka yako lazima leo itafunguka.
Umugisha wawe ni ngombwa uno munsi ugaragare.
Ninakuhakikishia leo ni siku ya habari njema,
Ndakwemeza uno munsi ni umunsi w'inkuru nziza, ni umunsi wo guhura n'umugisha wawe.
ni siku ya kukutana na baraka yako. Tazama sasa, Wasamaria
Naba rero Abasamariya rero
walitaka kuzuia baraka ya wakoma wane.
bashatse gukingira umugisha w'abanyamibembe bane.
Ile baraka ya wale wenye ukoma wane
Irya migisha y'abajya abanyamibembe bane
walijaribu kuzuia
baragerageje kugira ngo bayikingire imyaka kanaka,
miaka kadhaa, na wewe walijaribu kuzuia miaka kadhaa.
nabo baragerageje gukingira imyaka kanaka.
Ulisomea sijui nini,
Warigiye ibi kanaka, ibintu kanaka,
lakini mpaka sasa hujapata kazi.
gushika ubu nturaronka akazi.
Ulisoma masomo mingi, kazi ambazo unapata ni za hali ya chini.
Warize amashure menshi, akazi uronka n'akazi ko hasi cyane.
Unafanya biashara, kuna mtaji ambao hujafikia, kuna faida ambayo hujafikia, kuna watu wameingiza mkono wao hapo.
Ukora ibidandaza, hariho umutahe utarashikira, hari inyungu utarashikira, hariho abantu binjije ukuboko cyabo aho hantu,
Kuna watu walienda mpaka kuwapiga ramli ili usiendelee,
hariho abantu bagiye ku bafumu kugira ngo ntutere imbere.
lakini nakuhakikishia mambo yao leo yatabomoka.
Muganda ndakwemeza neza ibintu byabo bigiye gusenyagurika.
Sijasikia amena kama hiyo, ni ndogo sana.
Sindumva amena, iyo amena ni nkeya cyane.
Na amena, nakwambia leo utakutana na baraka yako.
Se ndakubwira ati uno munsi ugiye guhura n'umugisha wawe.
Sikia nikwambie, wale wa Samaria walijifanya watu wa ajabu sana,
Umviza ndakubwire, bajya Abasamariya bigize abantu bambaye cyane,
wakazuia baraka ya wale wenye ukoma wane.
bakingira imigisha bajya abanyamibembe bane.
Tazama baadaye na wao wakakuja kuta kuna Washamu,
Rero aba nabo bagiye gusanga ari Abasiriya,
wale nao wakakuja kuzuia baraka za hawa.
kandi abo Basiriya bagiye gukingira imigisha yabo.
Lakini tena wale wenye ukoma ndio walikuja kukomboa hawa jamaa.
Kandi rero bajya abanyamibembe nibo baje kubacungura abo bantu.
Haujanielewa vizuri.
Nturanahura neza,
Kuna watu walikuzuilia baraka,
hariho abantu bagukingiye,
walikuzuilia baraka,
bagukingiriye umugisha,
walizuia kabisa,
barakingiye kabisa,
wakajaribu kuzuia
baragerageza barakingira kugira ngo nturonke umugisha wawe.
ili usipate baraka yako. Leo yako yanakwenda kufunguliwa,
Rero ibyawe bigiye kuguruka,
usikose kuwapa kidogo pale.
ntuze kubura kubaha makeya,
Amena. Usikose kuwapa kidogo,
ntubure kubaha bikeya, ntuve wishira hejuru, uze kubaha bijya bikeya.
usijitie juu, uwape ile kidogo. Kama unakunywa soda tatu,
Nimba unywa ifana zitatu, muhe imwe nawe afate.
mpe moja na yeye achukue.
Umubwire
Umwambie hivi, akishasema asema Bwana wa majeshi asema, kisha sema
ati akishasema asema.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi asema.
Amena. Unajua hapa mitaani kuna mambo mengi usiyojua.
Urazi aha mu gisagara ari ibintu byinshi cyane.
Unajua kama harusi ambayo wewe ungefanya,
Urazi ko ubukwe we wari kugira
kuna mtu mwingine anakuja anachukua anapeleka.
ariwo umundi muntu abufata akabutwara.
Unajua kazi ambayo ungeifanya, anakuja mtu anaichukua anaipeleka.
Urazi akazi we wari gukora, ahaza undi muntu akayifata akayitwara.
Ningali mdogo niliwahi sikia habari, lakini nilikuwa sijaelewa ni nini.
Nkiri muto narigeze kumva inkuru, mugabo sinatahura ibyo ari byo.
Kuna jamaa moja, wakati tungali wadogo, kuweza konkuru ilikuwa ni kitu moja kubwa sana.
Hari umuntu umwe rero tukiri batoya kumenya gushobora concours, kumenya muri concours Cyari ikintu gikomeye cyane.
Lakini mtaani wakaanza ongea.
Rero mu gisagara batangura kuvuga ngo murazi urya muntu
Wakasema unaiona yule jamaa shuleni alikuwa hawezi lolote,
mw'ishuri nta kintu na kimwe yarashoboye,
lakini mamake huwa anatumia mambo ya uchawi,
mugabo nyina we akoresha ibintu by'ubupfumu,
ndio alimuua fulani.
Niwe yishe kanaka, hama afata ubwenge bw'urya acashira muri uyu.
Alafu akachukua akili ya yule akaiweka ndani ya huyu. Unajua hayo mambo yanawezekana, sababu hii kitu tunafanya ni mambo ya kiroho.
Urazi ko ivyo bintu bishoboka, kubera ibintu tugira ni ibintu vy'impwemu.
Kama wewe unaonekana hapa, wewe ni jibu au ni resulta ya mambo ambayo yanatendeka kiroho.
Nimba wowe uboneka aho we ni inyishu y'ibintu biriko biraba mu buryo bw'impwemu.
Kuna mambo yako yanatendeka katika hali ya kiroho.
Hari ibintu biriko birakoreka mu buryo bw'impwemu, wowe ugashika mu rugo ukibaza ko ibintu bisanzwe,
Wewe unafika nyumbani unafikiria mambo ni kawaida, lakini shida ambayo imekufikia leo imetengenezwa kama miaka 3.
mbwa ingorane yagushikiye uno munsi yakozwe nk'imyaka 3 ko
Kuna mtu amekwenda sijui Ufipa.
sinzi, ari umuntu yagiye
Ufipa, Ufipa.
Ufipa,
Yes. Kuna mtu amekwendea sijui Kongo, sijui mtu amekwendea Tanzania, sijui mtu amekwendea Kumoso.
ari umuntu yakwigiriye muri Kongo, umuntu yakwigiriye muri Tanzania, umuntu yakwigiriye mu Kumoso, ukaguma utwenga nawe gusa, ukaguma utwenga twenga gusa, gushika n'amenyo 32 umwereka.
Wewe unacheka naye tu, unacheka cheka tu mpaka meno 32 unamuonesha. Haujui jamaa ametengeneza tengeneza vitu na amekuharibia.
Ntuzi uwo muntu ukuntu yakoze ibintu, uwo niwe yakononeye ibintu.
Ulijaribu kumaliza masomo imeshindikana.
Waragerageje kurangiza amashuri vyaranse,
Umesoma miaka sijui 50,
warize imyaka ishika 50,
unasoma unarudi tena unasoma, lakini kuendelea hauendelei.
ukiga ugasubira kandi ukiga, mbwa gutera imbere ntutera imbere.
Umekuwa sijui somo la 8 hujajua kusoma.
Wageze mu mwaka w'umunani uramenya no gusoma, ibintu vyagiye bigenda nabi cyane, ntuzi impamvu iyo ariyo.
Mambo yameendelea kuwa mabaya, haujui ni sababu gani. Kuna vitu ambavyo vimefanywa na watu wa shetani,
Hari ibintu vyakozwe n'abantu ba Satani,
kwa sababu neno la Mungu katika Waefeso 6:12 linatuambia
kubera ijambo ry'Imana mu Banyefeso 6:12 iratubwira
wale ambao tunaopigana si wa nyama na damu.
abo tunigana ntabwo ari ibinyama n'amaraso.
Na wakati tunapigana watu ambao si wa nyama na damu, huwezi tumia nyama na damu kwa kuwapiga.
Rero mu gihe tunigana n'abantu batari ibinyama n'amaraso, ntushobora gukoresha inyama n'amaraso mu kubakubita.
Inabidi upigane katika hali ya kiroho.
Ni ngombwa ugwane mu buryo bw'impwemu.
Kwanza inakupasa wewe kutambua wewe ni nani.
Ubwa mbere ni ngombwa umenye uwo ari we.
Mbili, inakupasa kujua una nguvu gani.
Ni ngombwa cya kabiri, ni ngombwa umenye ufise inkomezi zimeze gute.
Tazama hali za kivita.
Rero raba uburyo bw'intambara.
Siwezi sema jina la nchi
Sishobora kuvuga igihugu,
hapa Afrika, nikamate nchi kawaida ndogo ya Afrika,
dufate igihugu gitoya ngaha muri Afurika,
haiwezi kujipamba na kusema iende pigana na Amerika kivita,
ntigishobora kwitegura ngo bigende bigwane ngo na Amerika ku bw'intambara,
sababu nchi hiyo inakuwa inajijua kwamba haina vyombo vya kivita,
kubera icyo gihugu kiba kizi ko ata bikoresho by'intambara gifise.
haitambui adui ana vyombo vya aina gani.
Niba kimenye ngo umwasi afise ngo ibigwanisho bimeze gute.
Sasa tunajua shetani vyombo vyake tunavijua.
Rero twe turazi ibikoresho vya Satani.
Vyombo vyake ni ujanja tu,
Rero ibikoresho vya Satani ni amayeri gusa, ibikoresho vyiwe n'ububeshi gusa.
vyombo vyake ni uongo tu. Anakwambia hautaweza.
Arakubwira ko udashoboye.
Ila Zaburi 60:12 tunazungumziwa kwamba
Mugabo Zaburi 60:12 turabwirwa ngo
pamoja na Mungu tutatenda maajabu.
hamwe n'Imana tuzokora ivy'ubuhizi.
Tunaposoma Yeremia 33:3
Dusomye muri Yeremiya 33:3 aravuga ati mpamagara ndakwitaba.
anasema niite nitakuitika. Wathesalonike wa kwanza 5:17
Abitesalonika ba mbere 5:17
anasema ombeni bila kukoma.
bavuga ati ngo musenge mutarushe.
Zaburi ya 50, niite wakati wa mateso nami nitakuitika.
Zaburi 50, mpamagare mu gihe ufise ingorane nanjye nzokwitaba.
Hayo ni maneno ambayo tuko nayo.
Aho n'amajambo dufise.
Yohana 15:7 inasema ukiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yako, ombeni lolote upendalo, ombeni chochote mtakalo, nitakupa.
Yohani 15:7 bavuga ati nuba muri jewe n'amajambo yanje akaba muri wewe, saba icyo ugomba cyose, saba icyo ugomba cyose ndakiguha.
Sasa unaoga wa nini?
None ufise ubwoba bw'iki?
Waebrania 11:1,
Abaheburayo 11:1,
imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo,
ukwizera n'ukugira n'ukumenya rwose ibintu bigiye kuza,
ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni demonstration y'ibintu bigiye kuboneka.
Ina maana kwamba kila kitu hata kama ni cha aina gani,
Rero bisobanura ko ikintu cyose uko kimeze kose,
ukiamini Jambo lazima linatendeka.
Nuwizera ijambo ni ngombwa ribe.
Ukiamini kwamba utazaa, utazaa.
Nuwizera ko ugiye kuvyara uravyara.
Ukiamini kama utapandishwa cheo, utapandishwa cheo.
Nuwizera ko ugiye gushirwa hejuru urashirwa hejuru.
Ukiamini kwamba utapona, utapona.
Nuwizera ko ukira urakira.
Ukiamini kwamba utapata nyumba, utapata nyumba.
Nuwizera ko ugiye kuronka inzu urayironka.
Ukiamini kwamba utainuliwa, utainuliwa.
Nuwizera ko ugiye gushirwa hejuru urashirwa hejuru.
Ukiamini kwamba adui yako ataenda chini, ataenda chini.
Nuwizera ko umwasi wagiye gushirwa hasi arashirwa hejuru.
Tunamwomba Mungu mkubwa.
Dusenga Imana ikomeye.
Tunaomba Mungu mkubwa ambaye ametupatia mamlaka ya kufunga na mbingu kunafungika huko, na kufungua na mbinguni wanafungua.
Dusenga Imana ikomeye. Uwo yaduhaye ubushobozi yo kuboha no mu ijuru akabogwa, no kugurura no mu ijuru bakugurura.
Hao watu ambao wamekufungia vitu tunakwenda kuwavunja, tunakwenda kuwavunja, tunakwenda kuwavunja, tunakwenda kuvunja madhabahu yao, tunakwenda kuvunja nguvu zao, tunaenda kuvunja mahali wameweka vitu vyao, tunakwenda kuvunja mahali ambapo wamezika vitu vyao, vitu vyote ambavyo wamekuzikia kwa nyumba
Rero abo bantu bakugariye ibintu tugiye kubamenagura, tugiye kubamena, tugiye kubamena, tugiye kumena ibicaniro vyabo, tugiye kumena inkomezi zabo, tugiye kumena ahantu bashize ibintu vyabo, tugiye kumena ahantu ibintu vyose bakuzikiye mu nzu,
tutavunja kwa jina la Yesu.
tugiye kumena mu izina rya Yesu.
Watu wote ambao wamepeleka makucha yako
Abantu bose batwaye inzara zawe
watashindwa kuyatumikisha kwa jina la Yesu.
bazonanirwa kuyakoresha mu izina rya Yesu.
Alokupeleka nywele atashindwa kuitumikisha kwa jina la Yesu.
Uwagutwaye imishatsi bizomunanira kuyikoresha mu izina rya Yesu.
Alokupeleka nguo ya chini atashindwa kuitumikisha kwa jina la Yesu.
Uwagutwaye impuzu yo hasi bizomunanira kuyikoresha mu izina rya Yesu.
Alokupeleka pesa yako atairudisha, hao ni mbele na nyuma.
Uwagutwaye amafaranga yawe agiye kuyasubiza atabona imbere n'inyuma.
Alokuiba vitu vyako atavirudisha, hao ni mbele na nyuma.
Uwakwivye ibintu vyawe agiye kubisubiza atabona imbere n'inyuma.
Alopeleka afya yako atairudisha kwa jina la Yesu.
Uwatwaye amagara yawe agiye kuyasubiza mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu.
Sema afya yangu rudi kwa jina la Yesu.
Vuga santé yanje ingo mu izina rya Yesu.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaita pesa yetu irudi.
Tuko turahamagara amafaranga yacu aze.
Tunaita afya yetu irudi.
Tuko turahamagara santé yacu ize.
Tena kwa jina la Yesu hayo yanawezekana.
Kandi mu izina rya Yesu ibyo birashoboka.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaita kazi yetu irudi.
Turahamagara akazi kacu kaze.
Tunaita promotion yetu irudi.
Turahamagara gushyirwa hejuru kwacu kuze.
Tunaita kupendeza kurudi.
Turahamagara kuberwa kuze. Yesu.
Anza sasa kuvitaja.
Reka ngo rero ubivuge.
Uanze kuviambia njoo kwa jina la Yesu.
Tangura rero ubivuge ngo bize mu izina rya Yesu.
Anza kuvitaja.
Tangura ubihamagare.
Anza kuvitaja.
Tangura ubivuge.
Usireve.
Ntusamare, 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 hamagara.
Usireve. Usireve. Ndo muda huu.
Uyu ni wo mwanya kubihamagara.
Viambie virudi.
Bibwire bigaruke.
Vilivyochukuliwa virudi.
Vuga bigaruke.
Vilivyoibiwa virudi.
Ivyibwe bigaruke.
Ni muda wa kukutana na baraka zetu.
Ni umwanya wo guhura n'umugisha wacu.
Ni muda wa kukutana na baraka zetu.
Ni umwanya wo guhura n'umugisha wacu.
Ita.
Hamagara.
Anza kusema, omba maombi ya kiroho.
Ngo senga amasengesho y'impwemu.
Omba maombi ya kiroho.
Senga amasengesho y'impwemu.
Ita Mungu kwa aina ya kiroho.
Hamagara Imana mu buryo bw'impwemu.
Paza sauti yako.
Duza ijwi, duza ijwi.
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 Rakotarapa. Kriko tasababa. Abora katapasi. Kitora. Usichoke.
Nturuhe, nturuhe.
Usichoke. Shetani hachoki.
Satani ntabwo aruha.
Si wao hawezi kuchoka.
Wowe ntushobora kuruha.
Ita.
Hamagara, hamagara santé yawe.
Ita afya yako. Ita afya yako.
Hamagara amagara yawe.
Ita afya yako.
Hamagara santé yawe.
Kamata mahali unapogonjwa.
Fata ahantu urwaye.
Kamata mahali unapogonjwa.
Fata aho hantu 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 urwaye.
Fata ahantu urwaye.
Fata aho hantu urwaye.
Fata ahantu urwaye.
Kamata pahali uko unagonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Pona katika jina la Yesu.
Kira mu izina rya Yesu.
Afya rudi katika jina la Yesu.
Kira mu izina rya Yesu.
Rakotara sairo. Afya rudi katika jina la Yesu.
Oh. Magara asubira mu izina rya Yesu.
Mguu pona Katika jina la Yesu.
Ukuguru gukira mu izina rya Yesu.
We mguu tembea katika jina la Yesu.
Utambuke mu izina rya Yesu.
Tembea katika jina la Yesu.
Tambuka mu izina rya Yesu.
Tayo béquille, shira béquille hejuru, utangure gutembera kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ifate, genda. Anatembea, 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 anatembea kwa jina la Yesu.
Aratambutse. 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 Mu izina rya Yesu aratambutse.
Anatembea, anatembea, anatembea.
Aratambutse mu izina rya Yesu. Aratambutse mu izina rya Yesu.
Tia shira béquille hejuru, shira béquille hejuru.
Oh. Oh.
Anatembea, anatembea, anatembea.
Haleluya. Mu izina rya Yesu. Atambutse.
Nifuate.
Ifate.
Anatembea, anatembea, anatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aratambutse. Oh, haleluya. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.
Tumpigie Yesu mikono.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Amen, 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 amen. Kwa jina la Yesu, ona. Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Akira kuona mu izina rya Yesu. Ona katika jina la Yesu.
Bona mu izina rya Yesu.
Funguka macho kwa jina la Yesu.
Uguruka amaso mu izina rya Yesu.
Pata kuona kwa jina la Yesu.
Akira kubona mu izina rya Yesu.
Pata kuona kwa jina la Yesu.
Akira gukira mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Akira gukira. Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Pepo ambayo imesababisha sione, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Imwe mu zituma atabona ndazikanyamiye mu izina rya Yesu.
Magonjwa yote ambayo yamesababisha sione, kwa jina la Yesu yaondoke.
Amagwara yose amagwara yose atuma mu izina rya Yesu agende mu izina rya Yesu.
Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nabo mu izina rya Yesu.
Kila mgonjwa ajishike mahali ambapo anagonjwa.
Umuntu wese agwaye yifata ahantu agwaye.
Kila mtu ambaye anagonjwa ajishike mahali ambapo anagonjwa
Umuntu wese agwaye afata ahantu agwaye.
kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akira gukira mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akira gukira mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.
Pokea uponyaji.
Akira gukira.
Leo ni siku yako, ni siku ya kukutana na baraka yako.
Uno munsi ni umunsi wawe, ni umunsi wo guhura n'umugisha wawe.
Tunampigia Yesu mikono mingi.
Amashi menshi kuri Yesu.
Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake.
Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe égale musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira nimba urwaye?"
Muhejeje kumviriza ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana.
WhatsApp yiwe ni
79 57 14 29.
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indeze z'umutima.